Nadhani ilikuwa mechi nzuri. Azam deserve to win the game kwa sababu ukiangalia hata nafasi ambazo mbili Simba walizikosa kutokana na umakini, nadhani ndio style wanaocheza, ndio jinsi ambavyo watacheza kwenye style yao this time around.
Ndio.
Wana season mbili ngumu sana Simba kwa sababu sometimes unaweza kuona leo wako hivi, kesho wako hivi, ups and down.
Ndio.
Timu inatoka, unajua wakati inapokwenda mbele kushambulia, unaona timu inaenda kutengeneza nafasi, lakini kuna matatizo makubwa sana kwamba wanasema ile muunganiko baina ya midfielders kwenda kwenye sehemu ya ushambuliaji bado ni ngumu sana kwa upande wa Simba. Kumekuwa kuna wakati mgumu sana. Wachezaji wa Simba wa mbele asilimia kubwa ile mipira mingi wanaipata kutoka kwa defenders. Sio unaelewa? Mipira ambayo inakuja nyuma ya defenders, nyuma ya defenders, nyuma ya defenders, mara nyingi inatoka huko. Hiyo ni moja. But second, timu inaonekana kama inakosa sana muunganiko. Forget about mechi kwa mfano ya Wydad ambao wachezaji walijituma sana hivyo. Unaona eh? Kuna baadhi ya mechi kama hizi, nadhani juzi kama ambavyo umeona kwenye mechi ya ligi walipumzisha baadhi ya wachezaji wengi kwa sababu ya kuja kucheza mechi hii.
Ya mechi ya nusu fainali.
Expectations ni kuiona kwamba Simba ingeweza kuingia kwa nguvu sana kucheza katika kuwa ina hamu ile hunger and desire kupata kitu, kwamba hatujapata kitu katika season iliyopita, hatujapata, yani mpaka sasa season hii tunaonekana tunaelekea kupoteza ubingwa, lakini pia ukiacha msimu uliopita walipata ubingwa, walikosa ubingwa na wanaonekana hawezi kupata tena ubingwa kuna season hii. Kwa hiyo priorities ilikuwa ni FA Cup kwa mujibu wa unachokiona kama rais mbele ilikuwa ni FA Cup. But there was no effort hata kwenye hiyo FA Cup yenyewe. Hakukuwa na effort ambayo unaweza kuona kwamba hawa sasa wanakwenda katika effort kutafuta kitu wanachokitafuta.
Lakini sio kwamba Azam walikuwa bora pia kiungo mkongwe.
Ukiangalia ndio nimekwambia kwamba Azam deserve to win, right? Azam deserve to win.
Kwa sababu niliona kama eneo la katikati lile la kiungo.
Ehe. Second, yeah, tena second half unaweza kuona one of the thing kwenye timu kubwa kama Simba inapoteza nafasi ukiwa una lose kwenye second ball, every time second ball wewe unapoteza, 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 unatengeneza mazingira defense yako kufikiwa mara kwa mara.
Yeah.
Do you understand? Kwenye mazingira namna hiyo. Sometimes Azam kama wana cool down, unaona kama tunaweza wanacheza kwa woga, lakini wakati mwingine wakiamua kucheza wale midfielders wawili Sandala na ule Kamenko plus yule Bajana, you can see the team inacheza kwa sababu wao ndio walikuwa na uwezo wa kuzima mpira katikati mwa uwanja na wakaweza kupasiana wakaenda.
Naam.
Tofauti na Simba ambao defenders wao sehemu yao ya watu wawili midfielders, Kanute pamoja na Mzamiru, muda mwingi wamekuwa na mapambano ya kuhakikisha kwamba wanaisaidia timu kwenye kuzuia kuliko timu kwenda kuisaidia timu mbele. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Bahati mbaya unaiangalia timu nufiko iko 50-50, iko nusu kwa nusu yani. Wako wanaojituma sana na wako wengine ambao wanacheza kawaida tu. Of course, unajua sometimes it's leisure, unajua wanacheza kama leisure, hii ni kama leisure. You're a big team, you can't play like that. Unajua timu kubwa huwezi kucheza kwenye mazingira ya namna hiyo. But mwisho wa siku unajua sisi kidogo wengine wakati mwingine ni wafukunyuku wafukunyuku.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri yani.
Muhimu sana.
Lazima ujue kwa sababu kila siku sio tukaa hapa katika hizi microphone unasema kwamba unajua kiufundi timu imecheza 1 2 3 4 5. You don't know the secret behind why are they playing like this. Do you understand? Sasa nikapita picha nasikia unajua sijui kuna issues za bonus, sijui kuna nini. Mchezaji wa Kiafrika chief ukimwahidi sijui bonus, hata kama unamlipa mshahara, bonus itakuwa ni nini? Najua kwake ni halali. Sio umeelewa vizuri yani?
Nakuelewa.
Ukimwahidi bonus, even if unamlipa mamilioni ya pesa, sijui ya dola na kila kitu, kitu cha kwanza yuko kwenye kusahau ule mshahara and he thinking about the bonus, kwamba bonus yangu, bonus yangu, bonus yangu.
Hayo yalizungumzwa lakini wakati wa nyuma.
Unajua, sio unaelewa vizuri, unajua bonus yangu, bonus yangu.
Nakumbuka na wenyewe walikiri Simba kwamba wanadaiwa, walisema wataweka mambo sawa.
Walikiri kwamba wanadaiwa, walisema wataweka mambo sawa.
Ndio.
Those days walisema kwamba oh, imekuja pesa 1K and 50 USD ambayo ilikuwa ni lazima wapewe hawa wachezaji kwenye before ya game ya Wydad. Walokuja watendaji wasema hii game watu itabidi sio game mbili. Mwekezaji anaweza akaleta analeta pesa hii kwa sababu ya mchezo mmoja. Mwingine sema, kwa hiyo kuna ups and downs ambazo ziko nyingi sana. And this thing
Lakini ukiacha swala la bonus, kiungo mkongwe, sio kwamba pia Simba msimu huu haina ubora huo, kwa sababu kwenye ligi mwenyewe umesema hapa washapoteza, hawapo. Kwenye FA ndo wanatolewa na Azam. Azam walihangaika sana kutengeneza, hawana ubora huo.
Haina, umesema haina nini? Hauna ubora hiyo. And why hawana ubora? Why hawana ubora? The starting point unakwenda kwenda kutengeneza team. Do you understand? Leo ukiuliza swali, kwa mfano angalia magoli, huyu mtoto kafungwa magoli mawili kwenye within wiki moja mbili hizi. Magoli ambayo unaona kabisa experience matters most.
Kwa sababu ukiangalia goli la kwanza
Even the team imecheza ikicheza katika mazingira magumu, kwa sababu wakati mwingine mentality za wachezaji wao wanaona kuisaidia zaidi timu ni kuhakikisha kwamba tunaona kama goalkeeper wetu kuna tatizo kwenye, tunahitaji kumlinda huyo goalkeeper.
ndio.
So team kutoka sasa hivi kwenda mbele zaidi na kwa bwana wanasema aste aste, ado ado, kidogo kidogo, jamani tulinde, tunalinda, tunalinda, tunalinda. Matokeo yake kuna kukosekana hiyo collaboration. When you see the player like labda Kanuti all the way from Mali kuja kucheza kwenye meza ya kimataifa, sawa, unaweza sema una umri mdogo. The second foul, you know you have card, yellow card. Angalia the second foul. Hii ni nini? Niite nini? Ni ujinga? Ni nini? He deserve to be out of the game nadhani since kipindi cha kwanza.
Ndio.
Sometimes unajua waamuzi pia tunawalaumu sana, but mwisho wa siku ndio kama hivyo. Sasa basi matatizo kama haya ambayo yako ndani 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 na kwenda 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 yana cause matatizo mengi, yana cause yana cause yana cause yana cause. Mimi na yeye ukiniahidi hapa. Sio niahidi na nani yangu. Kwenye akili tu za kawaida. Bonus inakuwaga nyingi.
Bonus. Ndio.
Na bahati mbaya unaweza kuona ni bonus katikati ya mwezi. Hii leo tarehe ngapi leo? Tarehe 5.
Ndio.
So you think bana unaniahidi bonus. But the team, so umesema hivi problem kubwa nikwambie. Mimi nasema leo kutoka kwenye moyo wangu.
Ndio.
Unaona hizi taasisi hizi kubwa.
Ndio.
Na sizungumzii Simba peke yake. Taasisi kubwa. I'm telling you, mimi nanyosha vidole sana kwa viongozi. Viongozi hawa hivi vilabu wanaweza kuwa ni cause ya matatizo ya hivi vilabu. Kwa nini nasema? Nakupa mfano mdogo. Joseph Mario Bartomeu leo ameiachia Barcelona mrundikano wa matatizo. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hapo unamzungumza nani? Kiongozi. Unapofanya evaluation bana, mchezaji bovu, sio nani bovu, do evaluation by yourself also, kwamba mimi evaluation yangu ni hii, kwamba mimi na mimi na matatizo haya 1 2 3 4 5.
Sawa kiungo.
Kwanza wewe kuwa msafi, integrity.
Sawa.
Ukimaliza kuwa na integrity, then go back to drawing board, useme baba mimi niko sawa. Sio unakuja unafika hatua bana, tuna matatizo ya midfielder wa aina hii, unaenda kumsajili midfielder ambaye hajacheza msimu mzima, unaenda kuleta mchezaji boss chief.
Tuwasikie Simba wanasemaje baada ya kupoteza mchezo.